Ng'ang'a, KTN.
Naam, tukiachana taarifa hiyo ya chuki huko Afrika Kusini ni kwamba mashaka, uchovu na ukimya wa muda mrefu uliwavuta wazazi na wanafunzi wa shule ya Eldoret Special School for MH hadi lango la shule wiki hii. Walikuja sio na mabango ya kujionyesha bali na hadithi ambazo hawakuweza tena kuzibeba peke yao. Kile kilichoanza kama mkutano wa wasiwasi langoni kilibadilika ghafla na wazazi wakavamia eneo la shule wakidai majibu kuhusu watoto wao wenye mahitaji maalum.
Kwa miezi kadhaa wamekuwa wakiwaona watoto wao wakiteseka kimya. Wakati huu walikusanyika pamoja, sauti zikiwa zinatetemeka lakini zikiwa thabiti. Ndani ya shule, njaa na unyanyasaji wa kingono vimekuwa sehemu ya maisha ya kila siku. Wazazi wanasema milo inayotolewa ni mibovu, haikidhi mahitaji na matibabu ya lishe ya wanafunzi ambao tayari wana changamoto nzito.
Kijana yangu nikimleta, because he's a day scholar, nikifika tu hapo atake kucross hii barabara. Hao watu wa bodaboda, they are my witness. My son ananipiga pale kwa sababu hataki kucross kukuja shule. Kesi ya hii shule ni ngumu.
Ni ya sexual harassment ambayo ilihusishwa mwalimu mkuu na yule alikuwa mwanafunzi.
Kama mimi nachukua mtoto wangu Friday namrudisha Tuesday kwa sababu ya mambo ya check up, kulishwa vizuri na matunda. So kama unanipelea mtoto kidheri na mimi nimemwepesha nyumbani akuja hapa, atasaidika vipi?
Masomo yenyewe yameanza kufifia, madarasa yana vifaa vya msingi vya kujifunzia na shughuli za ziada zimesimamishwa. Wakati umati ulipoomba kuonana na mwalimu mkuu, juhudi zilishindikana kwa sababu ya ofisi yake ilikuwa imefungwa.
Ongea ni kama ameogopa, na msichana wake alitumuliwa. Rape case ilifanyika, vijana wanafanyiwa sodomize.
Nili withdraw mtoto wangu, tunakaa naye nyumbani, of which si rahisi kumlea, ako na tantrums all over, ijakuwa rahisi. So mimi sikupata justice. So walikuwa wanaongoja ifike hapa. Yaani wazazi wengi wamepitia hiyo issue, imekuwa mbaya, walikuwa wanaongoja ifike hapa ndio ati waamue wana take action.
Mkurugenzi wa elimu wa kaunti ndogo Kenneth Osonga baadaye aliwakabili wazazi na kuambia swala hilo limewasilishwa kwa wadau wanaohusika na sasa liko chini ya uchunguzi.
The school is managed by the board, but we have a parents meeting which we are going to call all the parents and we shall share that report openly. But at now already, the report that we gotten from the quality assurance, we shared with the Teacher Service Commission, and we are sure that action is going to be taken.
Kwa machozi na hasira, ombi la wazazi lilibaki lile lile. Wanataka usalama, heshima, utunzaji na shule ambapo watoto wao wanaweza kujifunza bila uoga au kutelekezwa. Elvis Kosgei, KTN, kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, tukitoka kaunti ya